Kwa hivyo, kwa kumtii yeye Yesu Kristo, sisi tutaibuka washindi katika wakati huu ambapo watu wengi duniani wameogopa na wametetemeka. Ni vema kurudi kwa yeye neno na kutii vile neno ametufunza sisi tuliye wake, wateule wake. Ametuambia ni kuomba, kuenda kwa Mungu Baba na kusema ufalme wake Baba uje, na sisi tuliye wake tunakubalika katika ufalme wakati ambapo tumekuwa wa kumwamini yeye Yesu Kristo kama Mwokozi. Tunakuwa Baba ni mfalme wetu, ni baba yetu, nasi tunakuwa ule ufalme. Na kwa sababu tuko katika ule ufalme, tukumbuke ya kwamba katika kuitisha ule ufalme kunaye mapenzi ya Mungu kutendeka, na tunaambiwa tumwambie mapenzi yake Mungu itendeke hapa duniani kama vile mbinguni mapenzi yake hutendeka. Na kwa hivyo wana wa Bwana, tumwambie mapenzi yake itendeke, na kwa kuamini tujue ya kwamba kama tumemwambia mapenzi yake itendeke, basi mapenzi yake itatendeka. Mapenzi yake ilitendeka kwa wale walikuweko mbele.